Unachua wewe mwanamke unataka kunisoea vibaya wewe. Unachua unataka kunisoea vibaya eh. Wewe. Yaani nitakuja kukutandika karibu hii. Karibu hii moja mpaka ukasimulia huko kwenu. Kwa sababu hapa chana sijakugusa chochote, naona sasa unataka kuanza kunipanda kichwani. Eh? Vikofi vya hapa na pale ninavyokupa, unaona kama vinakuwa vinakuwasha kidogo. Eh? Sasa kinachovata hapa ni banga. Nitakugusa na banga ili uniheshimu vizuri.
Kwa kweli mimi mateso yako nimeshachoka.
Aka. Wei. Unatoa wapi cheuri ya mwanaume naongea na we mwanamke unakusa mdomo, unasogeza mbele, unanifumulia mdomo na kuuliza unatoa wapi hiyo cheuri?
Wewe unatukinga, unatukinga ndugu yangu.
Umekuwa na kuuliza unatoa wapi hiyo cheuri? Unatoa wapi hiyo cheuri? Unatoa wapi? Tanga, unatoa wapi hiyo cheuri? Yaani nitaku wei. Yaani wewe nitakuja kukutoa hicho kichwa. Ai wei. Yaani unajua kumbe mwanamke ukimlea anakuchukulia kawaida. Mwanamke wewe tena usiruti. Usiruti no ai wei. Akiruti atanichua mimi ni nani? Kenge kabisa, kenge. Na nitakucha mpaka huko uliko kwenda niche nikuonyeshe shughuli.
Huyu jamaa anapiga mwanamke kama ngoma.
Hana hata huruma. Ha.
Sasa wewe, huyu ameoa.
Sijakatusikia.
Sikaolewa huyo. Acha pondwe pondwe.
Ha.
Kaka, ukiwa ndo mpige mwanamke kama nini?
Ukiolewa unafikiri kuna nini?
Ha, wote sawa.
Hawa wamezoea kuishi na mifugo hao.
Ukiolewa wewe fanya kazi.
Unampiga
Kaeni umbea tu hapo.
Mbona uko unasikiliza kama na wewe sio mbea nini?
unataka kumpiga mwanamke kama mfugo.
Uko sawa kweli wewe?
Mama, mimi ndoa imenishinda.
Ndoa imekushinda
Yaani mama, mwanaume kila siku ananipiga, yaani kitu kidogo tu ananipiga. Sasa ndo nini mamangu?
mwanangu. Ndoa inahitaji uvumilivu, na mimi sina mamlaka yoyote ya kukupokea hapa nyumbani ama kutokukupokea. Mwenye mamlaka hayo ni baba yako. Ukae ama usikae hapa, wala sio mimi. Sawa mwanangu, ingia ndani umsubirie. Jamani, tukitaka kuolewa bora tuulize, na makabila ya kutaka kuolewa nayo. Lakini yote tamaa ya kutafuta pesa. Mimi nashukuru kwa kuniitikia wito wangu.
Ndio.
Nataka nikutume.
Sawa kabisa.
Uende kwa yule mkwe wangu yule Mkurya yule. Mwambie anaitwa na mzee wa hovyo aje hapa nyumbani.
Yule mkwe ambao anampiga mke wake kama ngoma.
Haya kuhusu wala sio hayo. We nenda mwambie anaitwa na baba mkwe wake. Hayo mengine wewe yaache.
Maana yule na yeye ni gaidi wa mchongo. Haya sawa. Twende mfano.
Kila kitu ujue.
Habari yako?
Nzuri, sijui wewe.
Kwema.
Kwema.
Sasa mimi na maagizo kutoka ukweni kwako.
Acha kuzunguka wewe, nenda kwenye point. Unasemaje?
Unahitajika ukweni kwako, baba mkwe wako anakuhitaji.
Sawa, takuja. Umurisia wa bagaya. Kwanza mkwilima wangu pamoja na mwanangu Mwilepo. Baada ya kuona wanangu ndoa yenu inaingia mvavanyo, yaani inavavanyika, nikasema toba toba, acha niwaite nije nisikie shida ni nini. Kwa sababu nimekuwa hapa katikati nasikia bwaswani utawautamoma bugalibutilia manji nyingi na nashindwa kuelewa shida ni nini. Mimi kama mzazi mwenye akili timamu nikasema siwezi kusikiliza maneno ya upande mmoja, lazima nijidhihirishe kutoka pande zote mbili. Ndio maana nikakuita wewe mkulima wangu Chacha Mwita Malanya pamoja na mwanangu Mwilepo. Mwilepo kaja hapa analia, utafikiri kuna msiba. Anasema umemgeuza chombo cha kipigo, punching bag. Kila muda unampula, kila muda unampula. Sasa nikasema siwezi kusikiliza maneno ya upande mmoja, nikaacha kusikiliza na upande mwingine. Sasa nataka nijue shida ni nini. Naanza na we Mwilepo, shida ni nini?
Mimi baba sina cha kuongea. Labda yeye ndo aseme sababu ambayo inamfanya ananipiga kila siku.
Ala, basi sawa. Sasa nataka nijue eti shida ni nini mkulima wangu, unaionaje hiyo? Kwanza niseme tu nashukuru kwa kunipa hii fursa, fursa adimu sana hii. Kwa kuwa umeniruhusu mwenyewe nisungumze, acha nivunguke. Mara kadhaa nimekuwa nikimtazama mke wangu Mama Gati kabadilika, kabadilika kabisa, kwa sababu chusi kwa mkia chana tu tunafanya tendo, yeye anaanza kukuepesha, anakuepesha nini? Niache niongee, si nimepewa fursa ya kuongea, niache niongee. Kenge kenge wewe tena, usiniguse tena. Naona tu hapa naongea na nibonyeza, naongea na nibonyeza, sio kasania mimi ni tikiti lililoiva, unanibonyeza uniangalie kama nimenoga. Nitakukata makofi hapa hapa. Kenge. Baada ya hapo nikamuuliza, mbona unakuwa unachengesa chengesa? Eti akaniambia ni uvundi. Nikamwambia uvundi gani huu? Uvundi unachengesha tendo. Nikamwambia sitaki uvundi wa aina hiyo. Akaniambia nakata kiuno, nikamwambia sitaki, tulia. Kaa stable. Akakaa stable huku akilalamika. Wiki iliyoisha ikichuzi, tuko kwenye tendo, ananilazimisha nile chakula cha watoto. Nikamwambia Mama Gati, mtoto akiamka ale nini? Nikamwambia siwezi kuendelea na hilo swala. Lakini sasa hii naona imekuwa mfululizo wa machambo na matukio. Amekuwa sasa tukifanya naye tendo, baba mkwe analia. Namuuliza unalilia nini? Unaumia? Anasema hapana. Unalilia nini sasa? Analia mpaka kuna wakati majirani nikiamka wananiambia hongera, hongera, hongera mke wangu kulia usiku. Yaani ni vitu ambavyo simuelewi kabisa. Ananichanganya. Unajua ananivuruga. Mimi nikaona acha nimguseguse kidogo ili nimrudishe kwenye mstari. Sasa nimemgusa hata sijamng'oa chino lolote. Nashangaa amekimbia, amegucha huku kucha kuripoti eti na munyanyasa. Nashangaa na munyanyasa wapi? Na baada ya kusema hayo, niseme tu nashukuru mmetuita, mmetusuluhisha na yameisha. Na sisi tutaenda kuishi kwa amani. Popote atakapokosea nitajaribu kumgusagusa ili akae kwenye mstari, kwa sababu ng'ombe yoyote anayelima na akatoka kwenye mstari ni lazima umtandike mcheredi ili arudi. Kwa hiyo huyu ng'ombe nitakuwa namrudisha kwenye mstari kwa kumtandika mcheredi. Umenielewa? Sasa unalilia nini kenge? Unalia kwenu hapo one na kutesa. Kenge, shikaze. Naomba tuwaache twende mke wangu.